Nchini Tanzania wakati huu kunashuhudiwa kile kinachoonekana kama mgawiko kufuatia kujitokeza kwa kambi mbili kinzani zinazojipambanua hadharani kutetea utawala wa aliyekuwa rais wa taifa hilo hayati John Magufuli dhidi ya wale wanaonekana kukosoa vikali utawala wa kiongozi huyo aliyefariki dunia mwezi uliopita. George Njogopa na taarifa hiyo.
Hali hiyo inashuhudiwa zaidi bungeni ambako chama tawala CCM kinalitawala bunge hilo, lakini michango ya bunge wake inatofautiana kwa kiwango kikubwa na wakati mwingine wakitupiana vijembe vya wazi wazi. Ingawa baadhi ya wakosoaji wa utawala wa hayati Magufuli wakati mwingine hutoa michango yao katika hali ya mafumbo, lakini kuna idadi kadhaa ya wabunge kauli zao ni zile za moja kwa moja zinazobainisha namna wasivyoridhishwa na utendaji wa kiongozi huyo aliyekuwa madarakani kwa kipindi cha miaka 5 na miezi 5 hivi. Kwa mfano, mbunge wa Bumbuli January Makamba alionekana kuwa mwangalifu zaidi wakati akijadili jambo hilo la mgawanyiko na mwisho, lakini hakuonyesha msimamo wake wa moja kwa moja kama yuko upande wanaotetea utawala wa Magufuli au wale wanaotoa dukuduku lao la ukosoaji.
Kwa Watanzania kwa kuondokewa na kiongozi wetu jasiri na shupavu Dr. John Pombe Magufuli. Pole zaidi kwa familia, hasa Mama Janet na watoto. Msiba huu, Mheshimiwa Naibu Spika, umetuingiza katika kipindi cha mpito, kipindi cha mpito ambacho hatukukitarajia. Na mpito siku zote una mashaka, una wasiwasi, una hofu, una mshtuko na una huzuni. Kwa wananchi kote waliko wana hayo mambo: hofu, shaka, mshtuko, huzuni, wasiwasi. Katika kipindi ambacho Watanzania wanahitaji uongozi wetu sisi ambao ni viongozi ni sasa. Bahati nzuri, Mheshimiwa Rais wetu mpya ametoa kwa kauli zake na vitendo vyake, ametoa mwelekeo mpya ambao unaleta matumaini mapya, matumaini mapya ya kutupunguzia huzuni, kutupunguzia mashaka, kutupunguzia mshtuko na wasiwasi. Mwelekeo aliotoa Mheshimiwa Rais una sehemu nne. Ya kwanza ni kupunguza maumivu ya jeraha la msiba. Sehemu ya pili ni kutuunganisha Watanzania. Sehemu ya tatu ni kuendeleza na mema na mazuri aliyofanya rais wetu aliyepita, na sehemu ya nne ya mwelekeo aliotoa Mheshimiwa Rais ni kufanya maboresho, marekebisho na mabadiliko pale panapostahili. Nimesimama leo kwa heshima na taadhima mbele ya ninyi viongozi wangu kutoa wito wangu kwamba nasi tujielekeze huko katika mwelekeo huo huo ambao ameutoa Mheshimiwa Rais. Katika kipindi ambacho nchi yetu inahitaji umoja na utulivu na mshikamano ni sasa. Kauli za utengano, kauli za kutiliana shaka, kauli za kutuhumiana, kauli za kuhukumiana hazijengi na zinawachanganya wananchi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, mambo makubwa aliyoyafanya rais wetu aliyepita Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hayatafutika, hayatafutwa, hayatapotea na hayatapotezwa kwa kauli yoyote ile ya kubezwa. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa wale miongoni mwetu ambao wanatoa maoni na ushauri wenye nia njema wa kuweka mambo sawa, wa kuyatengeneza vizuri, wasibezwe, wasihukumiwe na wasihukumiwe katika dhamira zao. Mheshimiwa Naibu Spika, dhamira ya kauli na ushauri na maoni ipo ndani ya moyo wa mtu. Kazi aliyotufanyia Rais Magufuli naweza kuichukulia kama vile ametushonea nguo nzuri kabisa ya kupendeza. Akijitokeza mtu akasema katika hii nguo kifungo kimelegea, hebu tukiweke vizuri, isionekane huyo mtu ni msaliti.
Baadhi ya wabunge wamejipambanua wazi wazi kwa kauli zao wakisema kamwe hawako tayari kuona jina la hayati Rais Magufuli likisema vibaya na wao waendelee kukaa kimya. Wabunge kama kina Livingstone Lusinde ni sehemu ya kundi la wabunge hao.
Hatuwezi kuwavumilia hawa hawa wanaomsema vibaya leo Magufuli, watamsema vibaya Samia. Hii ni tabia. Jamani, Magufuli amefanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii. Maana lazima tukubaliane. Unajua kuna wengine wanafikiri labda Samia alikuwa benchi akaingia kucheza mpira. Hapana.
Samia alikuwa anacheza pamoja na Magufuli, na aliyemtaja Samia ni Magufuli mwenyewe. Na siku zote Mheshimiwa Magufuli amekuwa akisema kama akijitabiria kifo chake, kila hotuba yake akisema sasa siku moja nitakufa. Kwa hiyo alikuwa anajua akiondoka yuko Samia. Kwa hiyo tunataka watu wamheshimu. Huwezi kuondoa legacy ya Magufuli kwenye nchi hii na kwenye bara la Afrika. Haiwezekani. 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 Hatuwezi kuwavumilia watu wa namna hiyo. Na sisi kama viongozi ambao tumelelewa hivi leo, mbunge gani hapa hakutetewa na Magufuli? Tuko humu ndani kwa sababu ya Magufuli na Samia. Kila sehemu walipita, kuna watu hapa walikuwa wanataka kuchaguliwa hawachaguliki. Magufuli na Samia wakipita wanasema tupeni huyu, tutafanya naye kazi, tutamrekebisha. Kwa sababu yao watu wakachaguliwa. Leo wasemu vibaya, si tupo. Leo Magufuli asema vibaya hata 40 haijaisha. Spika, hili jambo halikubaliki. Hawa watu washike adabu na adabu ziwashike. Hatutaki warudie tena mambo ya kipuuzi kama haya.
Kujitokeza kwa hali hiyo hasa ndani ya chama tawala CCM kunazua maswali mengi namna utawala wa Magufuli ulivyowagusa wanasiasa hao na wananchi kwa ujumla. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakijadili hali hiyo kwa mitazamo tofauti, ingawa wengi wao wanaona kwamba hali hiyo inatoa picha halisi kuhusu utawala huo uliopita, namna ulivyoendesha mambo yake. Gwantumi Mwakatobe ni mchambuzi na mtu anayefuatilia kwa karibu siasa za Tanzania na eneo la Afrika Mashariki. Yeye anasema kuwa
pamoja na kuwepo uhuru wa kutoa maoni ambayo mtu anayo, mtu yeyote ambaye anashika madaraka si rahisi akaweza kuwa mkamilifu. Hawezi kuwa ni malaika, lazima atakuwa na dosari zake za hapa. Ndio binadamu huo uliopo. Kitu pekee tunachoweza kufanya ni kusahihisha mifumo ambayo tunaona haikuwa sahihi katika utawala uliopita.
Wakati wote wa utawala wa hayati Rais Magufuli, vyama vya upinzani ndivyo vilivyokuwa daima vikilalamika zaidi juu ya kile walichokisema kubinywa kwa uhuru wa maoni na shughuli za kisiasa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Leo wasemu vibaya, si tupo. Leo Magufuli asema vibaya hata 40 haijaisha. Spika, hili jambo halikubaliki. Hawa watu washike adabu na adabu ziwashike. Hatutaki warudie tena mambo ya kipuuzi kama haya. Nasimama mtu anasema eti mradi ule wa maji tuuache. Mheshimiwa Spika, unajua mimi na hakika kwamba hata mle ndani inawezekana kaburi la Magufuli litikisika. Tuache mradi ule wa Mwalimu Nyerere. Ule mradi una mafaida kibao, Mheshimiwa Spika. Pale tumeshatumbukiza, ametuambia hapa Majaliwa, tumetumbukiza trilioni 2, tuziache ziteketee. Kwa sababu gani? Lakini ule mradi, kwa taarifa yenu, mimi sio profesa. Mimi ni wa darasa la 7, lakini ngoja nikupeni faida za ziada za ule mradi. Ngojeni nikupeni faida za ziada za ule mradi. Lile bwawa linalochimba pale, upana wake peke yake ni kilomita 25. Lakini urefu wa maji yatakayokuwa pale, Mheshimiwa Spika, ni kilomita 100. Hapa na Kibaigwa, hilo ni bwawa au ziwa? Pale linazaliwa ziwa pale. Hii nchi itabidi wachoraji wa ramani mbadilishe, msitaje maziwa yale tulionayo, muongeze na ziwa la Magufuli linalozaliwa pale.